Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Kuone wewe na niamkapo nikuone wewe, nimezungukwa na wingu lako Baba, wewe Yesu rafiki mwema.
Yale mapito, ule wivu, ule utukufu, kile kivuli,
Nilalapo
yale mamlaka,
na niamkapo, Baba, wema wako Baba bado uko kwangu, nimezungukwa na wingu lako wewe Yesu rafiki mwema.
ile nguvu, yale majeshi. Ninaomba mwabudu Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja kulileta neno lake kwa ufupi, neno la Bwana kwa ufupi. Mwabudu Bwana, mwabudu Yehova, utayarishe moyo wako, roho yako, nafsi yako, mwili wako.
Haleluya. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Shika Bwana, naweza na nguvu, shuka
Haleluya.
Bwana na nguvu zako tutembele.
Mwambie Bwana sikupite.
Bwana,
Mwambie Bwana uko mahali hapa.
shuka, shuka Bwana,
Shuka Bwana,
shuka Yesu,
naweza
shuka Bwana,
shuka Bwana,
Mwambie Roho Mtakatifu uko tayari.
Yesu, nguvu zako
Mwambie kuna haja naye akuhudumie.
Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, the Spirit. Tunakuhimidi Bwana. Mbingu ni kiti cha enzi, lakini duniani ni mahali unapowekea miguu yako. Chini ya miguu yako Bwana, wapo watoto wa kike na wa kiume wanainama na kuinuka, wanainama na kusujudu, wanakurudishia utukufu mbele za kiti cha enzi. Jina lako litukuke Bwana Mungu wa majeshi. Endelea kunena na kutenda, endelea kunena pamoja nasi Bwana, ili neno lako liwe uzima, neno lako lijitwalie utukufu, maana ndiko limetuambia hatutaishi kwa kula na kunywa, bali kwa neno la Bwana ambalo ndio uzima, ndio uhai, ndio mwelekeo, ndio uzima tupatao. Nena e Bwana, Roho Mtakatifu akasimame pamoja na chombo, akistahimili wala kina kibali chochote, bali ni neema ya Kristo inayonena na inayotenda. Fungua masikio ya mwili na roho Baba, neno lako likatibu, likaangamiza kila roho ya haribio, likadirisha utukufu wako Bwana. Yule aliyekata tamaa akapate tumaini, yule ambaye anatumaini tena aone nuru, nuru ya Bwana ikangaze juu ya kusanyiko hili. Rikani heshima Bwana, utukufu vyote vinawe na kurudishia, jitwalie mamlaka na utuhudumie. Amen. Shangilie Bwana, shangilie Yesu kwa ajili ya neema yake, mshangilie Baba kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Amen. Neno la Bwana linatuambia katika Zaburi ya 16 mlango wa 3 kwamba Bwana hufurahia watakatifu walioko duniani. Watakatifu walioko duniani Bwana anapendezwa nao. Chapie Yesu makofi. Watakatifu walioko duniani Bwana anapendezwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa na uwepo wa ibada. Kafikiria kumbe kitu kilichomshawishi Petro amwambie Yesu wakati wamepanda mlimani kuomba ya kwamba tujenge vibanda vitatu. Kilichomshawishi nini? Ni utukufu. Haleluya. Haleluya. Nimeona watu wa madhabahu ya Motomoto Church wanamwabudu Mungu kwa kumaanisha, hawamwabudu Bwana kwa mazoea. Na siku zote huwa napenda kuzungumza na mtu mmoja atakayenielewa ya kwamba maishani mwako usimwabudu Bwana kwa mazoea, usimwabudu Bwana kwa taratibu, mwabudu Bwana kama atakavyosukuma Roho Bwana kuzungumza na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwabudu Bwana kwa kuachilia roho, kuna kitu kipya kila siku unapokuja mbele za Bwana unaondoka nacho. Amen. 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 Nimeona watu wanatoka jasho. Watu wamemchezea Bwana. Wamemchezea Bwana mpaka mimi nikasema hebu nije nione kama Daudi. Maana Biblia inatuambia Daudi mpaka suruali zikadondoka. Sasa mimi macho yangu nikaongeza, Mungu wangu, my God. Hii ndiyo siku ya Daudi aliyocheza suruali zikadondoka. Nasema ngoja nione utukufu juu ya Bwana. Bwana amejitwalia utukufu juu ya mamlaka yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Jovina Jackson Jonathan. Ninampenda Yesu. Yesu alinikomboa kutoka mahali pake kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Nina mtoto mmoja anaitwa Lightness Joshua ambaye ameshikwa na mama pale, ndiyo binti yangu wa kwanza. Lakini pia nina mume wangu anaitwa Joshua J Murinde, ndiye Bwana alivyotubariki kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kuikanyaga madhabahu ya Motomoto Church, ambaye ni kwa neema ya Bwana sikutarajia, lakini neema ya Bwana ilivyojitwalia utukufu kwa muda usiostahimili, Bwana amejitwalia utukufu juu ya mtumishi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Roho Bwana kama anenavyo na kama apendavyo, nitanena pamoja na kusudi langu. Nilipenda ninene nanyi mambo matano ambayo yamejumulisha mara mbili, ambaye ni mambo 10 na kanisa. Amen. Amen. Natamani sana ninene pamoja nao. Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tuko mbele za Bwana? Kwa nini tunapika? Maana mahali hapa tulivyokusanyika kuna mapishi yanaendelea. Mapishi hayo kwa nini tunapika? Unapikaje chakula ambacho hutakula? Lakini leo ninapenda niseme pamoja na mtu mmoja ambaye Tanielewa ya kwamba maandalizi ya mapishi tunaandaa mbingu nyingine, ambaye mbingu nyingine tutaipokea kwa njia gani? Tutaipokea hapa tukiivisha roho. Haleluya. Amen. Amen. Yapo maandalizi ili chakula kiive na kilike kiwe na ladha, na sisi mahali hapa tupo kwa ajili ya kuivisha chakula ambacho hicho chakula lazima kikiiva mbingu tuione. Hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda, hatupo hapa kwa ajili ya kumsherehekea shetani, tupo hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Natembea na kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anasemaje? Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, maana mwisho ndio kielelezo, mwisho ndio ushuhuda. Ndio wewe ni mwalimu, je, mwisho wako ni upi? Wewe ni mwanafunzi, mwisho wako ni upi? Wewe ndiye ni Mkristo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe ni muumini, wewe umeshikilia dini, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume. Je, mwisho wako ni upi? Biblia inatuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Watu wengi wamefeli na hilo. Wameanza vizuri, wameanza rohoni, wameishia mwilini. Wameanza vizuri rohoni, lakini wameishia mwilini. Wameanza vizuri rohoni, lakini shetani amewadanganya. Shetani amevika roho ya uongo, shetani amevika unabii wa uongo, wameishia mwilini. Shetani amepotosha karama ya Mungu, akawajaza karama ya shetani, ambayo ile karama ya shetani ndiyo inatembea sasa ulimwengu mzima kwa ajili ya kupotosha aliyeanza mwilini aishie, alianza rohoni aishie mwilini. Amen. Amen. Ndio maana mnaona tunakusanyika ili tujenge vizuri mbegu iliyopandwa ikazae, isisongwe na unabii, isisongwe na watu wengine wa uongo, isisongwe na tamaa za dunia, isikate tamaa. Maana Biblia imetuambia katika kitabu cha Ufunuo 2:8 hadi 11, amesema tazama, baadhi yenu watashikwa nao watatupwa gerezani, lakini ninyi mtakuwa na ziki siku 10, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayevikwa taji. Huwa ninajiuliza sana juu ya hilo swali ya kwamba je, aliyetupwa gerezani ni nani? Na je, atakayevumilia ni nani? Na je, atakayevikwa taji ni nani? Hayo maswali ukiyauliza ndani ya maisha yako ya kiroho, hautoishia njiani. Hautoishia njiani. Hautokuja uishie njiani. Jiulize kwa muda wako, soma maandiko hayo katika kitabu cha Ufunuo 2:8 hadi 11, ya kwamba mwenye tazama, baadhi yenu watashikwa nao watatupwa gerezani. Unajua gerezani ni pabaya. Sijui kama mahali hapa kuna watu ambao waliwahi kuingia kwenye gereza. Kuna mtu mmoja alikuwa ananihadisia, rafiki yangu, akasema nilipokuwa gerezani nilikuwa nanyanyuka juu, hata ndege simuoni anapita, hata sioni mti, yani ninakaa kama vile nipo kuzimu. Kwenye gereza hakuna raha ya gereza wala hakuna furaha ya gereza. Lakini Biblia inatuambia tazama, baadhi yenu watashikwa na kutupwa gerezani, lakini ninyi mtakuwa na ziki siku 10. Biblia inatuambia wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ulikuwa ni mwendo wa siku moja, lakini walitembea miaka mingapi? Lakini ukienda Misri, kwa wale ambao umeshatembea, ukienda Misri, kutoka Misri kwenda Israeli ni mwendo hata siku moja. Lakini Biblia inatuambia wana wa Israeli walitembea kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi kwa miaka 40. Lakini Biblia inatuambiaje? Baadhi yenu watashikwa na kutupwa gerezani, nanyi mtakuwa na ziki siku 10. Je, hizo siku 10 zitakuwa za namna gani? Yawezekana baadhi yetu wameshazipita, yawezekana baadhi yetu wamo, yawezekana baadhi yetu wamekata tamaa, wameishia njiani. Ndio maana Biblia imetuambia katika Mhubiri, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Chapie Yesu makofi kama ndani. Amen. Naomba nitembee na somo langu. Hiyo ilikuwa ni potashi.
Watu unapoamka asubuhi, mwingine anachukua glasi ya maji anakunywa, mwingine anakunywa glasi ya juisi, mwingine anakula mtoli, mwingine anakula papai. Hiyo ni potashi. Amen. Amen. Somo langu linapenda kueleza mambo ambayo nimekuambia Mungu akipenda nitakapoishia ni neema ya Bwana. Mambo matano yatakayokufanya uzidi kuheshimika. Mambo matano yatakayokufanya uzidi kuheshimika ukiwa unaifanya kazi ya Mungu maishani mwako. Mambo matano yatakayokufanya uzidi kuheshimika ukiwa unaifanya kazi ya Mungu maishani mwako. Mbili, maswali matano ya kupokea ufalme wa Mungu. Kila hatua inayoishia tano. Mungu akipenda niishie moja, yeye atajitwalia utukufu. Siku nyingine Mungu akinipa kibali cha kurudi nitaendeleza. Amen. Haleluya. Haleluya. Leo napenda nitafakari pamoja nawe mambo matano yatakayokufanya uzidi kuheshimika ukiwa unamtumikia Mungu maishani mwako. Ni kitu gani kitakufanya uzidi kuheshimika? Maana usipoheshimika huwezi kuhubiri Injili. Usipoheshimika huwezi kuwa mtu. Usipoheshimika utakuwa takataka. Usipoheshimika ulimwengu hautabadilika kupitia wewe. Haleluya. Tunaposema habari ya kumtumikia Mungu, mwingine ananyanyuka anasema, wana Mungu zungumzia baba askofu, si ndio mtumishi? Jinsi tulivyo hapa sote ni watumishi. Sema tunakwepa wito. Jinsi tulivyo hapa, hata mimba iliyomo ndani ni mtumishi. Maana Biblia inatuambia Bwana akamwambia Yeremia, na alikujua toka tumboni mwa mama yako. Bwana alikujua toka tumboni mwa mama yako ya kwamba wewe utakuwa mwana wa Mungu, wewe utakuwa mwanafunzi, wewe utakuwa mlokole sahihi. Kupitia wewe mataifa yataokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Kuna watu ambao wamekata tamaa kwa kukosa hivi vitu. Kutojitambua kwao imewapa changamoto ya kutoona tumaini juu ya Bwana, ya kwamba ni mambo gani hayo ambaye yatakusaidia uzidi kuheshimika ukiwa unaifanya kazi ya Mungu maishani mwako. Moja, imani. Moja, imani. Juzi nilifundisha kanuni mbili za imani au misingi miwili ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha misingi mingapi? Moja, imani sahihi. Mbili. Kwa sababu gani ninafundisha hivyo? Na kwa sababu gani hata sasa hivi anatuambia mambo yatakayosaidia maisha yako humtumikie Bwana ukiwa na heshima na utukufu ndani ya dunia na mbingu, ya kwamba kitu cha kwanza ni imani. Kwa nini wanaanza kwa imani? Imani ndiyo msingi wa kanisa. Imani ndiyo msingi wa kanisa. Ninaweza kusema imani inafanya vitu vikubwa sana. Ndio maana mtu unaona anatoka hapa anaenda Mwanza, anachumbiwa na kijana ambaye hamjui, anamwambia ninakupenda, mimi kwetu ni Dar es Salaam, mimi ni mcha Mungu. Kwa imani anamwambia ndio maana nilimuomba Mungu na Mungu amenipa. Kama ni jini, kama ni jini. Unakutana binti barabarani, unatoka kazini, wewe ni kijana, uko zako unaenda mbio, lakini kila kanisani unapokuja kanisa, Mungu nahitaji binti mzuri mcha Mungu, na unakutana naye barabarani anatembea, wewe unasema huyu ndiye Mungu amenipa. Unajuaje kwamba yule ni mtu? Amen. Kinachotembea katika maisha ya mwanadamu, by the way, haijalishi ni imani potofu, hawaijalishi ni imani sahihi, lakini kitu chochote unachoona kinatokea kinatembea na imani. Amen. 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 Mtu yeyote unayemwona Anamwabudu Bwana, anamtukuza Bwana, anashuhudia neema ya Bwana. Kitu kilichojengeka ndani yake kikiwa cha kwanza ni imani. Ebrania 11 mlango wa kwanza. Ebrania 11 mlango wa kwanza, kama kiini cha imani.
Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Yes. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, wala sio bayana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Amen. Nahitaji niulize kanisa, tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa sababu gani? Kufanyaje? No. Tuko hapa kwa sababu gani? Kumwabudu Mungu. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Nani amekuja asubuhi ananiambia nimekutana na Mungu? Amen. Kinachoendesha ibada hii, kinachofanya watu wakusanyike ndani ya kanisa, kinachofanya kwa watu wabubujike, kinachofanya kazi wamtolee Mungu sadaka, kinachofanya kazi ni imani. Wasiokuwa na imani leo hii wamo kwenye kasino, leo hii wamo kwa waganga, leo hii wapo kwenye upotofu. Mwingine anakwambia Mungu hayupo. Lakini sisi kinachotufanya leo hii kuacha kila kitu, kuitambua sabato ya Bwana, kuitambua siku ya Bwana, kinachotembea ndani ya kila moja moja ni imani. Amen. Amen. Imani hailinganishwi na kitu chochote ndani. Haleluya. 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 Na mambo yatakayokusaidia uzidi kuheshimika unapoifanya kazi ya Mungu, kitu cha kwanza ni imani. Kwa nini? Leo hii kuna watu wamepotoka. Tunapomwabudu Bwana, mimi nimetoka machozi wakati watu wanapiga ngoma, wanachapa makofi, nikafikiria Zaburi ya 150 inavyosema, imbeni kwa matari, imbeni kwa zeze na maturi. Nikatoa machozi, nikamwambia Bwana, mbinguni kuna raha nyingi, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna furaha. Yaani nikaiona ya kwamba hii ni robo ya mbingu ni ipi? Maana watu kila mmoja ana amani, kila mmoja anamchezea Bwana, anaachilia viungo vyake kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mchapie Yesu makofi kwa ajili ya sifa. Amen. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya wateule. Imani ni kitu kikubwa sana, na kitu kinachomfanya mtu aheshimike katika maisha ya kumtumikia Mungu, moja ni imani. Watu wameharibikiwa, wamebadilisha Mungu kumrudisha kwenye mafuta, wamebadilisha Mungu kumuingiza kwenye vitambaa. Wengine ninawahurumia wanaume, mna shida, na nyinyi wanawake mna shida. Mme wako ndiye ameenda kwenye madhabahu ya upako, wanalala wanakanyagwa migongo. Huyo mwanaume atakukumbatia lini? Wewe baba, huyo mama ambaye amepotoka na imani potofu, analala mchungaji askofu anampitia na hiyo kiatu cha askofu unapokiona kina sura nzuri, anamkanyagia mgongoni tu, anapokea upako paka chaka paka chaka. Sasa huyo mwanamke akilala atageuka lini? Atageuka lini? Watu wamepotoka kwa mafundisho ya uongo, kwa neno la Ibilisi, wala sio neno la Kristo. Wamegeuza Biblia na watu wamefuata imani za hivyo. Lakini leo nahitaji nikupe misingi ambayo itakusaidia uheshimike unapomtumikia Mungu na unapomfuata Kristo. Imani. Mtu mwenye imani hababaishwi na miujiza ya wengine. Ana imani, anapomwamini Mungu kitu chochote kinatokea ndani yake. Amen. Amen. Mtu wa imani asukumu kwenda kanisani. Ukiona wewe ni mama una mwanaume ndani, kwenda kanisani mpaka ngumi, huo ni mzigo. Ukiona baba unali mwanamke ndani, mwanamke amekata kama mrembo kiasi gani, lakini kwenda kanisani ni mpaka ngumi, ni mpaka matusi. Umebeba agent tu.
Wala una mwanamke. Maana Biblia inatuambia ibada njema inaanzia nyumbani. Hasa wewe mama kongoli au baadhi yenu mpo. Samahani, naomba leo mpone kama upo. Umeletwa ndani ya ibada kwa makongoli na ngumi na finyo. Maana Biblia inatuambia hata waimbaji wanaimba wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Watu wanaanzia nyumbani, wanaandaa sadaka, wanaandaa zaka, wanaandaa shukrani, wanaandaa sadaka ya kawaida, wanaandaa tegemeza. Lakini wewe umetoka na ngumi. Hivi na sadaka utaikumbuka? Ndio ninakwambia ukibeba mtu ambaye ana imani ni msiba mkubwa, ni gereza kubwa. Baba askofu, ukibeba kanisa ambalo halina imani linakumaliza nguvu, linakutengenezea stroke ya mwili. Unaposimama unasikia mwili una stroke kwa sababu kanisa halina imani. Wazazi, ukibeba watoto au uzazi ambao hauna imani juu ya kumwamini Mungu, ninapenda kuambia utakufa mapema kwa sababu stress zitakuwa nyingi. Watu wanakufa kwa stress. Juzi niliwaambia utajiri wa kwanza duniani ni amani. Mtu ukiwa na amani, hata kama una nguo ya kuvaa, hata kama una pesa, hata kama una kazi, lakini ndani yako una amani, utamtukuza Bwana, utamrudishia Mungu heshima, utamrudishia Mungu utawala, kwa sababu ndani yako kuna amani. Na ukienda mbele za Bwana una amani, utapata namna ya kumwomba Mungu. Na Biblia imetuambiaje katika Mathayo 7:7? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa sababu una amani, utamwomba Bwana, atakupa, atakufungulia na utamuona. Amen. Amen. Hallelujah. Nahitaji nizungumze na watu wenye imani. Na wewe ambaye umekaa maisha ya mashaka. Wengine mchungaji wanakuja kuchungulia, hebu niende kwenye kanisa hilo, maana kila siku nikipita hapa nasikia moto moto, hebu niingie nione. Sasa napenda leo nikwambie, hujaja kuona, nahitaji Yesu akutie imani ya kuamini neno, nalo neno ukiliamini litakuweka uwe huru. Unajua ukiwa huru, ndio maana umeona watu wanamchezea Bwana. Nimefurahi mno. Yaani nimefurahi mno kajishtukia machozi yanatiririka. Yaani kama bumbuazi, watu wanamchezea Bwana, unaona watu wanamchezea Bwana. Kuna watu wengine mtu anafika kanisani hapo, utajifanya hajui kucheza. Nenda huko kwenye migahawa na kwenye kasino angalia watu wanavyocheza. Wanatoa makoti, wanatelemka mpaka chini. Wakina mama wanakata kiuno mpaka unasema Mungu wangu huyu ana mfupa wewe. Lakini mbele ya kanisa nimefurahi sana kwa jinsi mnavyomchezea Mungu. Fika mbele ya madhabahu ya Bwana, mchezee Bwana. Maana Biblia inatuambia Paulo na Sila waliimba, gereza likafunguka. Kupitia kumchezea Bwana kuna vifungo vinaachilia mbele ya maisha yako. Amen. Hebu nisomee neno Luka Mtakatifu 22:32. Kitabu cha Luka 22:32.
Biblia inasema Luka 22:32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Yesu kabla hajaenda mbinguni anasema pamoja na wanafunzi, kwa sababu aliwaona imani yao sio nzuri, anamwambia Petro, lakini ninahitaji niombe pamoja na wewe. Kusudi lake ni nini? Hebu rudia wasikie kusudi la Yesu kumwambia Petro.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Ili imani yako isitindike, yani isiwe ya kuyoga yoga, isiwe ya mrenda, unalenduka, unavuta, unakaa hivyo hivyo. Yaani uwe kama ugali ambao kana udaga, kana unga nyingine ya mahindi, ukikata unakatika. Anamwambia Petro, nahitaji nikuombee wewe. Nahitaji nikuombee ili imani yako isitindike, ili wewe utakaposimama uwaimarishe wenzako. Hebu endelea kusoma neno.
Nao ishe ndugu zako.
Utakapo
Majaribu ni kipimo Baba, tena
kanisa aliongezeki kwa tulioma hatuna ushuhuda.
usiogope wakati ukiwa.
Mtu anaona mtoto wa fulani anaumwa, wanamjua ni Mkristo, ni mwanafunzi, ni mlokole, naye anasema sijui mwanangu amerogwa, sijui niende kwa mtaalamu, sijui niangalie mbali. Na wewe unamwambia jirani yako ameuguza, mama fulani uangalie mbali, Baba fulani, yani mimi ninavyoona sasa hivi kazi haziendi bwana. Angalia mbali bosi, umepigwa juju da. Bado na nyinyi mna misemo ya kitaani, umepigwa juju. Wewe angalia mbali bwana. Angalie mbali unamaanisha atoke hapa angalie Mwanza. Sielewi. Unamwambia angalie Mwanza. Sasa hapo mtu anaanza kupima, huyu mtu ni mzee wa kanisa, huyu mtu ni mwimba sifa, huyu mtu anaabudu, ananiambia mimi niangalie mbali. Kuna maana gani ya kwenda kanisani kwao? Kanisa likiwa na imani, kanisa likiwa na msingi wa imani, ndoa, maisha, biashara, kazi, mtu akiwa na imani anabuguza, anatembea kifua mbele. Mimi namsema anatembea kibabe. Unamuona mwondoko wa kibabe, anaachilia atembee. Mwana Yesu anasema hivi, lina pesa, lina nini, lina ubabe kwa sababu lina imani. Babe. Muona binti fulani unaanza sema hivi, huyu binti kwao ni mamilionia. Sio mamilionia, lakini ana ubabe wa Yesu, kwa sababu anaye simba wa Yuda, wa kabila la Yuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Hebu nisomee Mathayo 15:21 hadi 28.
Biblia inasema Mathayo 15:21.
Hadi 25.
Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yes, sikia. Yesu wakati anahubiri Injili akaenda kando kando mwa Tiro na Sidoni. Biblia inatuambia
Na tazama,
anatazama, palikuwa na mwanamke mmoja.
mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Palikuwepo na mwanamke Mkananayo huko wakati anahubiri Injili katika Tiro na Sidoni.
akatokea akampazia sauti akisema,
Akapaza sauti.
Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Subiri nikwambie, mtu mwenye imani ana sauti. Kuna watu wengine mpaka panya akigusa kwenye bati usiku, kwenye shuka, mpaka mtoto akilia anafinywa, usilie, wacha Yesu. Umemsikia mchawi alivyopita? We! Yaani mpaka mtu, yani mpaka watu wamekuwa na pepo moja na kukemea ovyo ovyo. Na panya anapita kwa jina Yesu. Mtu mwenye imani haogopi ogopi. Yaani mpaka mtu panya ya watu imepita, mara kuna labda ni kipepeo tu imepita kwa jina Yesu, ili ni jini. Wewe, sio kwamba kila kitu ni pepo. Maana Biblia inatuambia Yesu alipokanyaga mapepo yalimtambua. Ukiwa na imani hawezi kutumia nguvu kuombea mtu. Mwenye imani anaamrisha. Ukiwa na imani, hata kama mtu amekusonga kiasi gani, ukisimama ukanyamaza, ukamsontea hivi kidole, atakuja mbele zako kwa machozi. Kinachotenda kazi ndani ya mtu ni imani. Umechelewa kazini kuinuliwa cheo kwa sababu umetumia mwili, umetumia nguvu zako, hujatumia nguvu za imani uliyopewa na Kristo. Umekwama, maisha ya ndoa yamekuwa ya kulangalaga, maisha yako hayatabiriki, uzazi wako hautabiriki, uzao wako wote wanasema umelaniwa, umejiloga mwenyewe. Kasemaje? Umejiloga mwenyewe. Sijui mimi nyimbo zao nyingine sizijui, maana sina karama ya kuimba hizo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Rose Muhando aliimba wimbo fulani anasema umejiloga. Amen. Amen. Hebu endelea, neno linatuambiaje huyu mwanamke sasa?
Akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Unirehemu mwana wa Daudi.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Binti yangu amepagawa na mapepo na magonjwa.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu hakujibu neno lolote.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema,
Wanafunzi wakamwomba akisema,
Mwache aende zake,
muache aende zake wala usimhudumie,
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
kwa maana huyu anatupigia kelele mara tumuombee.
Akajibu akasema, Sikutumwa
Akajibu akasemaje?
Sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo aliyepotea. Yesu anasema mimi nimetumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea waingie zizini, wa nyumba ya Israeli ambaye ni taifa la Mungu.
wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema hapa, anakuja kutumia fomu ya kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Israeli ni wapi? Ni taifa la Mungu aliyeukomboa kutoka katika utumwa, akaliingiza katika taifa la upatanisho na utukufu wa Bwana wa madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kuasi mpaka neema ya Yesu Kristo kuja, ni kwa sababu ya Israeli kutengua taratibu na kanuni ya maagizo. Walipoanguka dhambini, ndipo Yesu anasema mimi ninaomba unitume. Na kusudi la Yesu kuja, wale wote unaowaona wameasi walikuwa wafuasi, lakini kwa sababu ya tamaa za dunia wameanguka. Kwa Yesu amekuja kwa ajili ya kuleta lile taifa la Israeli lirudi kundini. Ndio kuna somo moja la uamsho, ya kwamba uamsho ni nini? Ni mtu aliyolala, aliyesahau alipotoka. Maishani mwangu ninachukia mtu anayesahau alipotoka. Hata kama ni wewe uko mahali hapa, umesahau maisha uliyoyapitia, nakwambia utayarudia. Kwa nini watu wanaanguka kwenye wokovu? Wanasahau walipotoka. Wengine wamekuja hapa kwa magonjwa, baada ya kupona mwaka mzima anasahau, anarudi kwenye uzinzi, anarudi kwenye ulevi, anarudi kwa waganga. Ukiona mtu amesahau alipotoka, huyo mtu mpe muda fulani. Nina mfano mmoja. Kuna mama mmoja alikuwa amekulia maisha ya umaskini. Nikisema maskini, yani wale kapoko. Kapoko. Kielezea kapoko hana mbele wala nyuma, aelezeki. Yule mama akawa mtu wa shida. Mama mmoja ambaye alikuwa ni mwana maombi, mwenyekiti wa wana maombi kanisani, alipomwona siku moja barabarani akatoa machozi. Akasema, lakini mimi mbona nyumbani nina masanduku ya nguo nyingine sizivai ni muda mrefu. Kwa nini kila siku ya Jumapili huyu mama nisiwe ninatoa diakonia? Diakonia ni kutoa kitu kwa mhitaji, kama Yesu alivyotoa diakonia kwetu kutufia msalabani. Biblia inatuambia hivi, yule mama akaenda Jumapili moja akabeba nguo tatu, akampeleka yule mama, akamwambia tafadhali, ninaomba tuende kanisani. Akamwambia mimi sina nguo, mimi unaniangalia jaa machacha kwa sababu natembea kwa miguu. Yaani yule mama angelinyanyua hivi mguu utasema ni vipande vya kuni, miguu yote ina machacha, maana anatembea kila siku kwa miguu. Yaani miguu imeharibikiwa, mama anafanana kama vile ni nyoka, ni mwili umeharibika. Yule mama akamwambia, ninakupa hizi kanda mbili na ninakupa hizi nguo, ninaomba twende kanisani na Mungu atanibariki, kila siku ya Jumapili nitakuwa ninakuinua. Yule mama akaanza kwenda kanisani. Alipoenda kanisani akatoa ushuhuda. Kikundi cha wakina mama kanisani, kila mmoja akaguswa, wakamrundikia nguo nyingi. Yule mama akaanza kuvaa vizuri. Unajua hali fulani ya maisha inambadilisha mtu. Hata kama alikuwa na uso uliokakamaa, unaona uso unaanza kupendeza, unaona mwili unabadilika, hata kama mondoko kanabadilika. Mondoko uliochakaa na mondoko ulioeleweka havilingani. Sijui mnanielewa, sijui mimi. Amen. Yule mama akabadilika, akaanza kubadilisha nguo, akaanza kubadilisha kakiatu, akaenda kanisani mwezi wa kwanza, wa pili. Wale wamama wanaendelea kumtegemeza, kumpa diakonia ya nguo, wa kiatu, wa kitambaa, anamwezesha. Wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka mmoja, mwaka wa pili, yule mama akaona ndani nguo zimejazana. Alikuwa anaenda kufanya vibarua kwa watu. Akienda kwenye vibarua anavaa nguo nzuri ya witi, anaenda shambani kulima, anaenda analima. Akirudi ile nguo anaona mimi silifui, maana nguo nina nyingi, anarundika. Akaenda, akienda sokoni kuuza ndizi, anavaa nguo nzuri. Hatimaye akaona biashara ni bora kuliko kanisani. Yule mama akaacha habari za kanisani, akaanza kufanya biashara. Anapoenda biashara mara anapigwa losi, anaenda amevaa zile nguo, anapokuja zile nguo anarundika. Hatimaye yule mama nguo kwenye sanduku zote zikaisha. Na pale anaporundika nguo chafu, wiki moja tu iko nje inaanza kuchanika. Nguo zote zimechanika. Muda sio mrefu, mwezi, mwaka mmoja mwingine, yule mama amerudi kwenye hali ile ile ya mwanzoni. Amerudi kwenye hali ile ile ya mwanzoni ya uchafu, ya kuchakaa, maana amesahau alipo.
Ndipo Bwana anasema pamoja na Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba utakapokula na kushiba usije ukamsahau Bwana Mungu wako, ukainua kiburi chako ukasema hii mali ni mali yangu, hii fahari ni ya kwangu, magari ni ya kwangu. Siku moja niliwauliza swali wana wa Mungu, nikamwambia ni nani uliowahi kuona amekufa wamemzika na suti mbili? Hata rais, yani nani uliwahi kuona amezikwa na suti mbili? Ni nani uliwahi kuona hata kama ana magari kama ya Dar es Salaam yote amezikwa ana magari, yani wamemzika na gari? Ilitokea juzi walirusha mtandaoni, mtu mmoja Uganda alipokufa akasema hili gari wanizike nalo kabla hajafa, hii mabegi haya mnizike nayo, hizi fedha mtoe kwenye akaunti mnizike nazo, sijui hiki mnizike. Watu wakachimba kaburi kama kutoka hapa kwenda mpaka kule. Wadau wakasema zikeni usiku, hili gari lazima linatolewa. Washikaji wanasema hapa yani gari lizikwe kabisa kwenye udongo, wapi? Wakaanza kuzika vitu ni vingi, wanasomba leo wanazika hivi, wanaishi hapo. Kesho wakirudi wanaona wadau walikuwa wapo wanatifua lile kaburi ili watoe vitu. Mpaka serikali ikaingia kati ikasema hili ni pepo haijawahi kutokea. Ninazungumza haya kwa kusemaje? Mtu mwenye imani hawezi kupotoka kwa sababu ya vitu. Mtu mwenye imani anaachilia ratiba ya Mungu ili Mungu apangilie ratiba ya maisha yake. Amen. Amen. Ukisoma kuendelea kwenye hilo somo, Yesu akasema sio vizuri chakula cha watoto tuwatupie mbwa. Anamjibu yule mwanamke wa Tiro. Yule mwanamke akasemaje? Lakini Bwana, hata mbwa hula makombo ya bwana wao. Yesu akasema imani yako imekuponya, kwa sababu ndani yako nimeona kimo cha imani kimejengeka. Mtu mwenye imani ataonekana. Juzi niliwaambia, ukiona mshirika ambaye anakuja kanisani kwenye matukio tu, huyo sio mshirika, huyo ni mpitaji, ni bodaboda. Bodaboda hana kituo maalumu. Kuna mfano mmoja anasema, baba mmoja alifuga mbwa. Alipofuga mbwa, sasa mbwa mmoja akawa na tabia ya kudandia wawindaji. Yule baba alikuwa mwindaji. Sasa mbwa mmoja akawa na tabia ya kudandia wawindaji. Akisikia mwindaji fulani anapita, na yeye anakimbia anaenda naye. Unajua kila mwindaji ana mwito wake. Mwingine anasema kikwisi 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 kikwisi, mwingine anasema. Kila mwindaji ana stili yake anavyoita mbwa zake. Yule mbwa wake mmoja akazoea miruzi ya mabwana wengi, wawindaji wengi. Sasa siku moja akaenda nao kuwinda. Amefika msituni akakutana na vita. Kuna wanyama ambao ni wakali wanalalua mbwa. Sasa akalazimika akimbie, aingie mlimani, aite mbwa zake wasije wakapata hatari. Akaita ribweka ribweka ribweka. Hasa na kule wengine wawindaji wanaita si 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 si. Yule mbwa akakosa kuelewa mruzi wa bwana wake, akalia hivi. Anasikia kule rubweka rubweka rubweka, kule anasikia si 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 si, anasikia rika rika rika. Akakosa kuelewa hatima yake. Yule mbwa akalalauliwa akafia nyikani. Ninapenda kusema nini? Mshirika, mwanafunzi, kuelewa sauti ya baba ni jambo kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Napenda mimi naenda zangu Mwanza, napenda nizungumze na mtu mmoja ambaye atanielewa. Kuzunguka makanisa yote ya Dar es Salaam ni pepo, sio upako. Kuelewa madhabahu yako ni neema ya Kristo ambayo imejaa imani. Maana Biblia inatuambia kila mchungaji atatoa hesabu ya kondoo aliyewachunga. Napenda kuuliza, ni wangapi watatoa hesabu ya maisha yako ya kiroho? Elewa mruzi wa mtu huyu, mbingu iko pamoja nawe. Kama unanielewa mshangilie Bwana. Kama hujanielewa, Ninakuomba uwe bodaboda. Bodaboda hangaiki na hangaiki na wateja wake ambao ni wakusuasua. Anapomzengua anasema we nenda tu, nitapata riziki nyingine. Kwa hiyo yule aliyenielewa nitembee naye, baada hajanielewa bye bye. Amen. Mbili, mambo ambayo yatakufanya uheshimike unapoifanya kazi ya Mungu, mwenendo. Mwenendo. Aliyepiga huo wimbo ni nani? Ni Boni Mwaitege, sijui ni nani. Utawatambuaje kama wameokoka? Utawatambua kwa matendo. O matendo, jamani, matendo utawatambua. Tawatambua kwamba ninyi ni watoto wa Pentecostal Motomoto Church kwa matendo. Sifa mojawapo ambaye itakuheshimisha, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwenyekiti wa kina mama, wewe ni mpaka mafuta Bwana, wewe ni mwanafunzi wa madhabahu hii. Kitakachokutambulisha kitu ulichokibeba ni kitu cha namna gani? Ni mwenendo. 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 Kwa nini wanazungumzia mwenendo? Baba anawaona mara tatu kwa wiki. Na unapokuja kanisani kuna msemo fulani kwetu wanausema ya kwamba mtu anapobadilisha nguo anajivika roho nyingine ya muda. Anapoondoka kavua ile nguo anavaa roho ile ile. Sijui kama mnanielewa. Sasa mimi leo ninapenda niseme kitu ambacho kitakusaidia uheshimike, uwe mtu tofauti katika ulimwengu na katika mbingu ni mwenendo. Baba wa madhabahu hii, ninapenda kuhakikishia hata mama askofu huwezi kumjua mwenendo wake. Baba anasema we namjua, hauwezi kumjua. Mama askofu, piga ua la Gaza, mwenendo wa baba hujui, labda unamuelewa tu. Mwenendo wa mtu anao yeye mwenyewe. Mimi ninaweza kukwambia muda huu ninakojoa hapa, nasalimia rafiki yangu, ndiye ninajua ninaenda wapi. Leo napenda niseme na kanisa, ukipona haya mambo matano, mbingu unaikanyaga kwa miguu miwili, unalinga, unaenda mwendo wa kibabe, unaingia mbinguni. Mwendo wa kibabe unaingia mbinguni. Amen. Haleluya kanisa la Bwana. Kama unanielewa nipungie mkono. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Naomba unisomee kitabu kimoja tu, wa Filipi 1:27. Tuone Mtume Paulo ananena na nini juu ya kanisa. Analiambiaje juu ya mwenendo? Wa Filipi 1:27. Lakini mwenendo wenu, hebu nisomee kwa wepesi kidogo, maana nikisema kwa akili zangu watasema ametudanganya, watasema hawatanielewa. Nahitaji wanielewe. Wakinielewa watafanya. Maana wamesoma, baba amesoma neno kwamba watasikiaje wasipopelekwa, watahubiriwaje wasipopelekwa, na watasikiaje wasipohubiriwa?
Biblia inasema Wafilipi 1:27, lakini mwenendo wenu
Yes. Lakini Mtume Paulo anasema pamoja na, lakini mwenendo wenu
na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
ili nikija na kuwaona ninyi,
ili mimi nitakapofika hapa Boko, ni wapi? Ni Boko jina la mtaa. Nitakapofika hapa Boko au niko kule kule sijui Kariakoo, nisikie mwenendo wenu, nisikie matendo. Wale wanaoishi mitaa ya huku sijui, wanaishi kule chini mnadani, wanaoishi sijui kule lami, nitakapokanyaga hata majirani washuhudie mwenendo wako.
au nisipokuwapo
Au nisipokuwako, niasikie mambo yenu.
niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara
Kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani yenu.
katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
Halo, halo, halo. Mkishe pamoja kwa nia moja na kwa mwenendo mmoja, lakini kitu ambacho mnakipigania ni nini? Ni kuishi ndani ya imani. Ndio maana ni kitabu cha Zaburi inasema kwamba vita inatoka wapi kati yenu? Huyu ananena Yesu, huyu ananena Roho Mtakatifu, huyu ananena Yakobo, huyu ananena Mwamposa, huyu ananena sijui nani nani. Vita inatoka wapi kati yenu? Unakuta tuna Wakristo waliovaa ngozi mbili, au watu wanachanganya. Unajua ukitembea, ni kitabu cha Amos 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipo kupatana? Ninapenda kuambia mama, ukikaa na mwanaume ambaye hamjapatana ndimi ni mzigo mzito. Yaani mzigo ambao unasikia hadi mgongo unakatika. Baba, ukikaa na mama ambaye mjaendana ndimi ni mzigo. Kila siku miziki kwenu haiishi. Miziki ya ngumi sio nyimbo. Wewe kijana ambaye hujaoa na wewe binti ambaye hujaolewa, mwambie Mungu, nikutanishe na ubavu ambaye tunaelewana ndimi. Si bora wanaume, wanaume ni wengi sana, wanawake ni wengi. Mwambie Bwana, nikutanishe na mtu ambaye tunaelewana ndimi. Lakini Mungu badilisha, anabadilisha hata kilicho kichafu kuwa safi. Hata kama wewe ambaye umepata bahati mbaya ya ule mzigo ulionao nyumbani, ule mzigo, wewe baba na wewe mama, hebu mwambie Bwana, naomba huo mzigo ubadilishe iwe neema ndani yangu. Maana watu wa Mungu baba, wengine wanalia si ya kwamba wananena kwa lugha, wengine wanakumbuka shida za nyumbani. My God. Yaani mtu anafika hapa anatabana azimio, unaona analia na garagara, unasema huyu amezama roho. Na hajazama rohoni, shida za nyumbani. Nyumbani hapaeleweki. Analia na garagara. Unasema jamaa huwa anaombaga bwana. Yaani yeye kule nyumbani hapakaliki. Kwa hiyo ili nyumbani pakalike, uwe na nafasi ya kuzungumza na Mungu. Na Biblia imetuambiaje katika Nabii Isaya? Ni Nabii Isaya 43:26, kianzia 25 anasema hivi, mimi ndimi niyafutaye makosa yenu, wala sitazikumbuka dhambi zenu. 26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ukirejea hiyo hiyo katika 43 mstari wa 18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala mambo ya zamani. 19 anasema tazama, mtatengeneza njia mpya. Nahitaji nizungumze na mtu mmoja tu anayenielewa ya kwamba haijalishi nyumbani una mzigo ambao haubebeki, usiyakumbuke mambo ya kwanza. Bwana atatengeneza njia mpya. Lakini kitakachofanya Bwana atengeneze njia mpya ni nini? Imani yako na mwenendo.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.